Ni Baba Mungu ameiumba dunia kwa mapana yake, tujitawale walimwengu.
Ngoja mkeka kwanza tukae.
Hae, hae, ao, ao, hae, hae, ao, ao. Mimi Baba Mungu ameiumba dunia kwa mapana yake, tujitawale walimwengu.
Asante.
Dada,
Abe kaka.
ina maana mzee baba ametoka, sio?
Katoka.
Da. Nimekuja na mgeni. Nimekuja kukutambulisha wifi yako. Huyu ni wifi yako ambaye nilikwambiaga kipindi kile, bwana nimepata mchumba, chaguo la moyo wangu ndio huyu hapa.
Kweli ni furaha. Ujue kaka, kuna siku nilikwambia kwamba kuna mdada nimekutana naye ni mzuri, mrembo, ana sifa zote za kuitwa mwanamke. Mwanamke mwenyewe ni huyu.
Kwa hiyo mara kuniambia kwamba mawazo yangu na mawazo yako yote yanafanana.
Sijaelewa unamaanisha nini?
Namaanisha kwamba chaguo la moyo wangu na chaguo la wewe yote nimegota sehemu moja. Ni jambo la furaha sana.
Mwanamke mwenyewe ndo huyu. Sasa kama ndo huyo uliokuwa unasemea wewe, basi na mimi niliyemuona ndiye huyu.
Jisikie huru Sandra, hapa ni nyumbani.
Sawa.
Huyu wifi yako, lakini pia kuna baba. Baba ametoka. Ila tukipata muda akirudi, nitakushota kuja kutambulisha tena.
Sawa, hamna shida.
Dada, sisi wakaaje.
Be kaka.
Nimempitisha huyu tu mara moja kwa sababu kasema kwamba anawahi, ila nimempitisha mara moja tu kwa haraka. Wacha nimsindikize alafu mimi nitarudi tutakuja kuongea.
Mara ya pili tunakutana leo. Usijali, tutakutana zaidi ya hapo.
Karibu sana.
Basi ngoja nimsindikize.
Haya kaka.
Sasa mimi sifiki mbali, mimi narudi sasa hivi.
Usichelewe huko, mwenzio nipo upweke kweli hapa leo.
Hata usijali, narudi sasa hivi.
Haya. Hatimaye wazo lako limetimia.
Hae, hae, ao, ao, hae, hae, ao, ao. Mimi Baba Mungu ameiumba dunia kwa mapana yake.
Sasa mimi nilikuwa naomba uishie hapa.
Niishi hapa vipi sasa na wakati kwamba tumekubaliana wote toka tutoke nyumbani, tumekubaliana tufike hadi nyumbani kwako. Hii nikawapajua nyumbani kwako. Leo hii iweje uniambie niishie hapa?
Nakwambia uishie hapa kwa sababu nyumbani wazee wanaweza wakalichukulia tofauti. Ni ghafla sana. Nyumbani unatakiwa kwenda, lakini sio kama hivi tunavyokwenda. Wewe unatakiwa uandae mazingira kwanza. Si mimi tu nikubebe hivi, nikupeleke nyumbani, wanaweza kafikiria labda nimewadharau. Si unajua wazee tena.
Ah, sawa. Nitafanyaje sasa?
Kwa umekasirika.
Sasa hata nikasirika ndio kitoke nini sasa nitafanyaje sasa ndio ushaamua.
Ndio hivyo, sijazuia ufike nyumbani, ila tu wewe andaa mazingira ya kuja nyumbani, afu utaendelea kuja nyumbani.
Sawa.
Hae, hae, ao, ao, hae, Ae, ao, ao, oh. Mimi Baba Mungu ameiumba dunia kwa mapana yake, tujitawale walimwengu.
Lazima ufeli. Huwezi kutoboa hilo. Nakwambia cheza hili la pikipiki utaki.
Sasa mwanangu wewe angalia waza mwenyewe kwanza. Yaani hapa mwanangu, hebu sikiliza. Unasikia? Off time hapa hapo kumwona nashakuwa naongoza goli moja yani hapa. Hapa nikija kipindi cha pili pale jana naua hapa. Alafu sema nini unajua mwanangu? Mwanangu mimi unajua kitu sielewi mpaka sasa hivi. Unajua shemeji yako Sandra anakaa kwenye wakati mgumu.
Shemeji yangu nani sasa? Au Sandra au ndo tayari ushapata mlupo mwingine?
Nimpende nani ndugu yangu mimi zaidi ya Sandra? Sandra ndio barafu wa moyo wangu mimi. Ah, hivi unajua kama baba mpaka nyumbani tunagombana sasa hivi? Ameshanitafutia mchumba. Lakini mimi simuelewi, sisikii. Akili yote ipo kwa Sandra. Lakini anachonichanganya Sandra, hataki kunipeleka nyumbani kwao. Hataki mimi nipajue nyumbani kwao. Kila nikijitahidi bwana nataka nipajue nyumbani kwake, hataki nipajue, anikwepa kwepa. Hebu nishauri ndugu yangu, nini nifanye?
Lakini wewe Sandra si ulisema amekuelekeza mpaka nyumbani kwao?
Mimi alinielekeza sawa, ndio ni mtoto wa mzee Jongo, lakini Jongo yenyewe mimi simjui na hata kwao pia sipajui.
Kwa hiyo ulitakaje hapo?
Mimi ninachokomba ndugu yangu, kwa sababu leo kasema saa 10 anakuja tuonane. Kwa mimi ninachokomba akishafika tu, akitaka kuondoka, mimi nitakurukia hewani. Mimi nachohitaji umfuatilie. Yaani ufuatilie nyuma nyuma nyatu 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 mpaka nyumba anayoingia. Alafu je unipe majibu.
Oya mwanangu Tony. Huo upelelezi. Huo upelelezi mwanangu unanilipa shilingi ngapi?
Ushaanza sasa. Wangu napenda hela wewe. Yaani
Sio napenda hela mwanangu, huo upelelezi nyatu nyatu hiyo hiyo inaitwa nyatu nyatu. Unapomnyemelea mtu anaweza kukushtukia. Una shilingi ngapi?
sasa baridi sasa mwanangu wewe, wangu tumetoka mbali. Mimi nitakupoza ila kwa nauli mimi nitakupa. Ila na hii kazi yangu nifanyie kwa uadilifu mkubwa. Uhakikishe mpaka nyumba anayoingia. Alafu ikiwezekana hata mwenyewe pia ndo nitakutuma mshenga upeleke barua. Tukachukue jiko lile. Ah.
Baridi hiyo imeisha hiyo. Wewe utanicheki tu kama nikiwa maskani basi utanipigia hata mikoro.
Sawa, sana mbona nifanyie kwa uadilifu mkubwa.
Uswazi unanijua, si ndio maana umenipa kazi mimi mbea.
Ah. Ngoja kwanza bana. Mama simu naingia hapa. Oa vipi?
Hae, hae, ao, ao, hae, hae, ao, ao. Mimi Baba Mungu ameiumba dunia kwa mapana yake, tujitawale walimwengu. Hae, hae, ao, ao, hae, hae, ao, ao. Mimi Baba Mungu ameiumba dunia kwa mapana yake, tujitawale walimwengu. Hae, hae, ao, ao, hae.
Ao, ao, aye, aye, ao, ao, oh,
Niambie mwanangu, leta maneno.
Oya mwanangu Tony.
Vipi? Umefuatilia, umeona mpaka nyumba anaingia?
Oya mwanangu. Kazi ulionipa mwanangu nimefanya vile vile kama ulivyoniambia.
Wow. Hiko ndicho nakihitaji. Ehe. Umeona mpaka nyumba alikuwa anaingia?
Lakini kuna tatizo mwanangu.
Tatizo?
Baada ya kutoka hapa mimi na yule demu tukaenda wote nyatu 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 nyatu, mdogo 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 mdogo, nyumba kwa nyumba, kona kwa kona, chocho kwa chocho. Oya, demu tumeenda. Mwisho siku nikaona demu anaelekea njia ya makaburini.
Ah, itakuwa pale makaburini za nyumba za juu za bati jekundu zitakuwa nakaa kule.
Sio hivyo mwanangu, nisikilize kwanza basi. Tumetoka mpaka pale juu makaburini. Ghafla demu akasimama, nikaona anachepuka anaingia ile njia ya makaburini. Mimi nikajiuliza, shemeji anaingia wapi huku? Lakini nikaona kwa sababu shemeji namna gani vipi? Labda itakuwa anaingia kwenda endelea kujisaidia, ngoja mimi ni stay pembeni nimsikizie akichomoka, mimi naungana naye tena. Oya, nimekaa zangu pale mwanangu namsikilizia shemeji, naona mbona kwa sababu alipotoka pale kafika sehemu kaenda akasimama katikati ya makaburi. Oya, huku kaburi huku kaburi, akasimama katikati. Shemeji afanya nini? Anapiga dua nini? Oya, nikasogea sehemu mimi nikajibana nimwangalie vizuri. Oya, babu, hiki ninachokwambia mwanangu ndicho nilichokishuhudia. Oya mwanangu, ile demu namuona hivi kama zimepiga radi sio radi, nini sio nini nini. Pia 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 sha sha sha. Demu kapotelea makaburini mwanangu, yaani piu. Oya mwanangu, Sandra sio binadamu wa kawaida, Sandra ni jini.
aye, aye, ao, ao, aye, aye, ao, ao, oh. Mimi Baba Mungu ameiumba dunia kwa mapana yake, tujitawale walimwengu.